Dar es Salaam oye! Kigamboni oye! Mheshimiwa Rais, kwa upendeleo wa kipekee namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai, afya njema na hatimaye kuendeleza historia kwa kuanzisha wilaya mpya ya Kigamboni. Mheshimiwa Rais, na mambo mawili. Moja, niruhusu niwatambulishe viongozi ambao wamekuja kushuhudia tukio hili kubwa la kihistoria kutoka kwenye wilaya zingine. Nikianza na wilaya mama au wilaya iliyozaa wilaya ya Kigamboni, naomba kumtambulisha mkuu wa wilaya, dasi na mkurugenzi, meya pamoja na viongozi wote wa manispaa ya Temeke wasimame popote wapo walipo tuweze kutambua uwepo wao. Mheshimiwa Rais, hawa ndio wamezaa mtoto na leo wamekuja kushuhudia mtoto wao amekuwa, wakiwepo na wabunge wetu. Naona mama yangu pamoja na kaka zangu wabunge wa majimbo yote mawili ya Temeke. Mheshimiwa Rais, niruhusu pia niwatambue wilaya Ilala, mkuu wa wilaya, dasi, meya, mkurugenzi na timu nzima. Lakini pia Mheshimiwa Rais, niruhusu niwatambue mkuu wa wilaya ya Kinondoni na timu yake nzima ya wilaya ya Kinondoni. Lakini pia Mheshimiwa Rais, Kinondoni imezaa wilaya ya Ubungo. Naomba nimtambue pia mtoto wa Kinondoni, mkuu wa wilaya ya Ubungo pamoja na timu yake yote kutoka Ubungo. Lakini Mheshimiwa Rais, tunao viongozi wetu wa chama, naye mwenyekiti wangu wa mkoa Mama Kate Kamba pamoja na katibu wetu wa mkoa Mwansasu, naomba pia tuwatambue uwepo wao. Lakini Mheshimiwa Rais, niruhusu pia, hakuna mkoa usiokuwa na wazee, na bahati tulionao katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, tunao wazee wenye busara wanaotuongoza na kusaidia kufanya mambo yote ya kiongozi yaende vizuri. Naomba kutambua uwepo wao, wasimame pia uweze kuwatambua Mheshimiwa Rais ya kwamba wazee tuko nao na wamekuja kukunga mkono. Na bahati nzuri ukiwa mwenyekiti wa chama ukistaafu unaingia kwenye kundi la wazee. Kwa hiyo tunaye mwenyekiti mstaafu mzee wetu Madabida akiongozana na kundi la wazee. Mheshimiwa Rais, niruhusu pia nitambue uwepo wa viongozi wangu wa dini katika ngazi ya mkoa. Tumemwona mwenyekiti wetu, tumemwona katibu wetu. Naomba kwa pamoja wasimame akiwemo na mzee wetu Azim Dewji ili tuweze kutambua uwepo wao. Viongozi wote wa dini katika ngazi yetu ya mkoa. Mheshimiwa Rais, nao kamati ya ulinzi na usalama, lakini katibu wetu ni Rasi. Naomba kutambua uwepo wake na wajumbe wote wa kamati ya ulinzi na usalama katika ngazi ya mkoa. Mheshimiwa Rais, kama kutakuwa na kiongozi nimemsahau, nitaomba niwe radhi, lakini na imani natambua nafasi ya kila mmoja na ushiriki wake katika kuleta maendeleo ya mkoa wetu na wilaya yetu ya Kigamboni. Mheshimiwa Rais, jambo la pili ni kukushukuru tu. Viongozi wangu wote wamesema, sina sababu ya kurudia maneno waliyosema, lakini na kila sababu ya kukushukuru kwa kazi nzuri njema ambayo umetufanyia wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam na hususani wakazi wa wilaya ya Kigamboni. Mheshimiwa Rais, mwaka 2015 wakati unapita katika nchi nzima ulieleza mambo ambayo utakwenda kuyafanya yaliyokuwa yameandikwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mambo hayo Mheshimiwa Rais yalihitaji kuwa na watu waliogawanyika katika makundi matatu. Moja, walioweza kuyaandika yale mambo, lakini la pili, wale ambao watakwenda kuyatekeleza, lakini la tatu, watakaoamini ya kwamba tukimchagua kiongozi huyu haya ndiyo atatokea. Tafasiri yake ni mepesi Mheshimiwa Rais, ya kwamba Watanzania mwaka 2015 walichagua maendeleo, hawakuchagua kabila, hawakuchagua dini, hawakuchagua ukanda, walichagua maendeleo. Na leo wanayashuhudia na kwa ujasiri mkubwa ya kwamba naam, tuliyotaka yatatekelezeka ndani ya kipindi cha awamu ya tano. Mheshimiwa Rais, tunaingia mwaka huu 2020 na sasa kupitia tume yetu ya uchaguzi imeelekeza kuanzia tarehe 14 ya mwezi huu wa pili mpaka tarehe 20 Uhuishwaji wa daftari katika mkoa wa Dar es Salaam utaanza rasmi na tutakuwa na vituo 1661 vikiwa vimeongezeka vituo vipya 47. Lengo ni kuhakikisha kila mwananchi anayekaa katika jiji la Dar es Salaam anatumia fursa yake sahihi ya kwenda kujiandikisha au kuhuisha taarifa zake ili awe mpiga kura halali mwaka 2020 mwezi wa 10. Mheshimiwa Rais, wako watu walio kwenye makundi matatu. Kundi la kwanza ni wale wananchi ambao wamefikisha umri wa miaka 18 lakini hawakupata sifa hiyo mwaka 2015. Daftari hili limetoa nafasi wao kwenda kujiandikisha. Kundi la pili ni wale wananchi waliohama kutoka kwenye eneo moja kwenda eneo jingine, nao pia daftari hili chini ya Tume ya Uchaguzi limewapa fursa ya kwenda kujiandikisha. Lakini kundi la tatu ni wale wananchi ambao aidha wamepoteza vitambulisho vyao au wamepoteza kumbukumbu zao, wanayo haki pia msingi ya kwenda kuhakiki taarifa zao ili ndani ya siku 7 tuweze kukamilisha wajibu wetu, mwezi wa 10 tupate haki ya kumchagua kiongozi. Ninaomba kutumia fursa hii adimu, Mheshimiwa Rais, kuwasihi wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam ifikapo tarehe 14, ambayo hii siku ni maarufu kwa mwezi wa pili kuwa ni siku ya wapendanao, twendeni tukajiandikishe na kuhakiki taarifa zetu, tuonyeshe upendo wetu kwa maendeleo, na hapo ndipo tutapata sifa stahiki ya kumchagua kiongozi wetu. Mheshimiwa Rais, nimelisema hili kwa upana mkubwa kwa sababu najua ndio lenye tija ya kuleta maendeleo. Bila kuwa na haki ya kupiga kura, bila kutimiza wajibu wako, utapoteza haki yako na mwisho wa siku utabaki kulalamika. Tunahitaji tumchague kiongozi wetu tena aweze kuendeleza yale mema mazuri aliyofanya kwa ajili ya mustakabali mkubwa wa taifa letu, kwa kizazi chetu na kizazi kijacho. Mheshimiwa Rais, naomba kumalizia kwa kukushukuru sana. Ningesema mengi lakini yote yamesemwa. Lakini moja kubwa, umenipa jukumu la kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, na nisingependa kuongea mengi kwa sababu nawafahamu wananchi wa Dar es Salaam, ukiwaambia mambo mengi wanasahau. Nataka leo tujikite tu kwenye wilaya moja ya Kigamboni. Wakati naingia kwenye mkoa, wilaya mpya ulizonikabidhi ni mbili, wilaya ya Kigamboni na wilaya ya Ubungo. Lakini kwa bahati mbaya wilaya zingine zote ikiwemo na wilaya mpya ya Ubungo hazijapangwa vizuri. Niruhusu Mheshimiwa Rais, kupitia miradi ya maji, umeme, hospitali, barabara, ni ufinyange hii wilaya ya Kigamboni iwe ni wilaya ya kisasa ya namna yake, ambayo na mimi nitabaki kwenye kumbukumbu ya historia ya kupanga mji vizuri. Na ndio maana tuliamua kwa makusudi hata ndugu zetu wa Yanga waweke makao makuu yao wilaya ya Kigamboni. Lakini pia Mheshimiwa Rais, katika barabara tuliyokuomba kuna maeneo mawili muhimu. Moja ni eneo la viwanda. Mkoa wa Dar es Salaam eneo pekee la kupumulia ni wilaya ya Kigamboni. Eneo hili la viwanda tunataka katika mkoa wetu liweze kuzalisha ajira mpya. Tukipata hii barabara, tuna uhakika Mheshimiwa Rais, viwanda vya Kigamboni vitakuwa ni viwanda vya namna yake. Lakini Mheshimiwa, tumetembea huko duniani tumeona, ukienda pale Manhattan, New York City, upande wa pili utakutana na kisiwa cha Jersey. Utakuta kuna mambo mazuri. Haka ndio kakisiwa ketu kawe na hoteli nzuri za kitalii, fukwe nzuri za watu. Sehemu mtu akitaka kwenda kula maisha anasema ni Kigamboni, hapana sehemu nyingine. Na ndio maana tumepanga kuhakikisha kwamba ile barabara ikikamilika, showroom zote za magari ziweze kuwepo Kigamboni. Mheshimiwa Rais, Dubai pale wameanzisha mji wa magari. Japani pale wameanzisha mji wa magari. Sisi Afrika Mashariki na Central Africa tukiweka habu yetu ya magari Kigamboni, watu watatoka Afrika zote kuja kununua magari Kigamboni. Uchumi wetu utakuwa, hoteli zetu tutafanya kazi nzuri, na wana Kigamboni hapa watabaki kuteleza tu. Nani kama Magufuli? Nani kama Magufuli? Mheshimiwa Rais, ukinipa microphone naweza kusema mengi, lakini chapa kazi. Tuko pamoja na wewe. Viongozi wa dini hawa kila siku wananiambia hivi, mzee analala? Nawaambia mzee analala kwa maombi yenu. Unawawaza Watanzania kuliko hata familia yako. Na nafikiri unatufundisha mambo ambayo hatukuwahi kujifunza. Na ndio maana naungana na kauli ya shehe wangu wa mkoa ya kwamba mti ukinyoka kimvuli automatic kinanyoka.
Zamani tulikuwa tunahangaika kunyosha kimvuli, kumbe mti wenyewe ukiwa umepinda kimvuli hakiwezi kunyosha. Mheshimiwa Rais, tumenyoka hata sisi vimvuli. Asante na karibu Kigamboni.